Afrika Mashariki imetimia saa 12 kamili asubuhi, ni sawa na saa 11 Afrika ya Kati na katika baadhi ya maeneo huko Maziwa Makuu. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff atakutana na mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa la Ukraine kwa mazungumzo kuhusu vita vyake na Urusi. Israeli imeua Wapalestina watano baada ya jeshi lake kufanya mashambulizi ya anga magharibi mwa mji wa Khan Yunis huko ukanda wa Gaza. Na tunaangazia ipi nafasi ya Marekani, jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO pamoja na Umoja wa Ulaya kwa sasa katika kumaliza vita vya Urusi na Ukraine.
Marekani anachokitaka na Urusi na kile Ukraine anakitaka ni vitu vinashindwa kuwiana moja kwa moja. Kila wanapotaka kujadiliana kuchukua hatua kali dhidi ya Urusi, hata wenyewe wanahisi wamepasuka. Ndani ya EU kuna nchi zimegawika, hata ndani ya NATO kuna wanachama wa NATO ambao hawakubaliani na maamuzi mengi.
Ni Alhamisi leo ya Desemba 4. Kwanza mwenzangu Caro Robi huyu hapa kusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Caro, kazi kwako.
Asante Skola. Ikulu ya rais wa Marekani ya White House imethibitisha kuwa mjumbe maalum wa Rais Donald Trump Steve Witkoff atakutana na mjumbe mkuu wa Ukraine leo Alhamisi kujadili namna Urusi ilivyopokea mpango wa amani unaopendekezwa na Marekani. Bwana Witkoff alikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumanne kwa mkutano ambao pande zote mbili ziliutaja wenye tija, lakini ulishindwa kufikia makubaliano ya kuvimaliza vita vya Ukraine. Rais Trump amesema itabidi wasubiri waone Urusi ina mipango gani.
I don't know what the Kremlin's doing.
Sijui ikulu ya Kremlin inafanya nini. Ninachoweza kukueleza ni kuwa walikuwa na mkutano mzuri na Rais Putin. Tutaona kitakachojiri.
We'll see what happens.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron naye anakutana na mwenzake wa China Xi Jinping mjini Beijing kwa mazungumzo yanayotarajiwa kutuama juu ya vita vya Ukraine. China ambayo imekuwa ikisisitiza haiegemei upande wowote katika mzozo wa Ukraine, lakini imekuwa ikishutumiwa kwa kuiunga mkono Urusi kwa kununua kwa wingi malighafi za Urusi na kuiuzia Urusi teknolojia ya kutengeza silaha za kisasa. Umoja wa Ulaya inataka China ichangie zaidi katika juhudi za kumaliza vita vya Ukraine. Maafisa wa afya kusini mwa Gaza wamesema watu watano wameuawa katika shambulizi la angani la jeshi la Israel ambalo Israel imesema ilikuwa ikilenga maeneo mahususi baada ya wanajeshi wake kushambuliwa. Walioshuhudia shambulizi hilo lililotokea katika eneo linalohifadhi watu walioachwa bila makazi la Almawasi wamesema shambulizi la kwanza lililenga hema moja kisha likafuata jingine karibu na hospitali ya Kuwait. Hamas imeyataja mashambulizi hayo kuwa unyama na ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani wiki 7 zilizopita. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amesema nchi yake inachukua hatua madhubuti kukabiliana na madhila yanayofanywa dhidi ya Wakristo nchini Nigeria na kwingineko. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Marco Rubio amesema wanawekea vikwazo vya usafiri wanaofadhili, kuunga mkono au kutekeleza vitendo vya kukiuka uhuru wa kuabudu. Mwezi uliopita, Rais Donald Trump wa Marekani aliwashutumu viongozi wa Nigeria kwa kushindwa kuwalinda Wakristo dhidi ya kile alichokiita mateso na mauaji makubwa yanayofanywa na makundi ya kijihad, madai ambayo serikali ya Rais Bola Tinubu imeyakanusha.
Na kampuni ya Meta imesema imeanza kuondoa akaunti za vijana walio chini umri wa miaka 16 kutoka kwa mitandao yao ya kijamii nchini Australia kuelekea marufuku iliyotangazwa na serikali ya nchi hiyo kuwa watoto walio chini umri wa miaka 16 hawataruhusiwa kuwa na akaunti katika mitandao ya kijamii kama TikTok, Facebook na Instagram. Sheria hiyo inaanza kutekelezwa rasmi Jumatano ijayo. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na mwenzangu Caro Robi kutoka studio zetu mjini Nairobi kule nchini Kenya. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Bud FM, CGFM kule Tabora, Loliondo FM 107.7, Radio 1 huko Dar es Salaam na Radio Free Africa kule Mwanza. Kenya ni Pamoja FM 99.9 na Mwenedo FM. Uganda, Radio Kitara, Radio Lira na Radio Paidha. DRC, Lizard Radio na Radio Muungano kule Beni. Internet katika bbcswahili.com. Na kukumbusha pia msikilizaji, matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema maafisa wa nchi yake wanakutana hili na mjumbe na upatanishi kutoka Marekani baada ya mazungumzo ya kina kati ya Marekani na Urusi kuhusu mpango wa kumaliza vita nchini Ukraine kushindwa kuleta matokeo yanayoonekana. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff atakutana na mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa la Ukraine Rustem Umerov kwa mazungumzo huko Miami leo Alhamisi. Omari Mkambara ana maelezo zaidi.
Mjumbe maalumu wa Rais Donald Trump Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner walifanya kikao cha takriban saa 5 na Rais Vladimir Putin katika ikulu ya Kremlin siku ya Jumanne. Baada ya mazungumzo hayo, mshauri wa Putin Yuri Ushakov alisema kuwa hakuna mwafaka uliopatikana kuhusu swala la kumaliza vita. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha baadaye alimshutumu Rais Putin kwa kupoteza muda. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano, Rais Zelensky alisema maafisa wa Ukraine watazungumza na wapatanishi kutoka Marekani aidha ana kwa ana ama kwa njia ya simu, na kusisitiza kuwa kuna nafasi ya kumaliza vita.
Зараз світ точно.
Inaonekana wazi kwamba kuna fursa halisi ya kumaliza vita na juhudi za kidiplomasia zinazoendelea zinapaswa kuongezewa shinikizo dhidi ya Urusi. Kila kitu kinategemea mchanganyiko huu, diplomasia ya kujenga mambo pamoja na shinikizo kwa mnyanyasaji.
Зараз світ.
Mazungumzo kati ya Marekani na Urusi katika ikulu ya Kremlin yalifuatia siku kadhaa za vikao kati ya Marekani na viongozi wa Ukraine na viongozi wa Ulaya, na baadaye kuibuka wasiwasi kwamba mpango wa amani ambao ulikuwa ukitayarishwa ulikuwa unasikiliza zaidi matakwa ya taifa la Urusi. Ukraine na washirika wake wa Ulaya wanaamini kwamba hata wakipata makubaliano ya amani, njia bora ya kuizuia Urusi kuishambulia tena nchi hiyo ni kwa Ukraine kuingia katika umoja wa NATO. Hata hivyo, Urusi inapinga vikali hatua hiyo, na pia rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha mara kadhaa kuwa hakubaliana na Ukraine kujiunga na umoja huo wa NATO. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umefikia makubaliano ya kujiondoa kabisa kwenye utegemezi wa gesi kutoka Urusi kabla ya mwaka 2027. Pia tume ya Ulaya imependekeza kukusanya paundi bilioni 90 ili kuisaidia Ukraine katika huduma za msingi na mahitaji ya kijeshi wakati vita ikiendelea. Waziri Mkuu wa Ukraine Yulia amekubaliana na mpango huo ambao kwa kiasi kikubwa utainufaisha taifa hilo kwenye suala la kifedha katika miaka miwili ijayo.
Ni taarifa yake Omar Mkambara. Israeli imeua Wapalestina watano baada ya jeshi lake kufanya mashambulizi ya anga katika eneo la Al-Mawasi lililopo magharibi mwa mji wa Khan Yunis katika ukanda wa Gaza. Watu kadhaa pia wanaripotiwa kujeruhiwa katika shambulio hilo. Zaidi na Esther Luambano.
Mashambulizi hayo yalilengwa katika eneo la pwani la Al-Mawasi huko Gaza. Timu za matibabu zimesema miongoni mwa waliokufa wapo watoto na wanawake baada ya ndege za kivita za Israel kushambulia mahema ya watu waliokimbia makazi magharibi mwa Khan Yunis. Waokoaji waliambia BBC kuwa walitoa miili ya watu kutoka katika kambi ya Al-Najat ambapo kulikuwa na mikusanyiko ya mahema iliyowahifadhi mamia ya watu waliokimbia hapo kwa ajili ya makazi katika miezi ya hivi karibuni. Mashahidi walisema shambulio la awali lililenga hema ndani ya eneo la wakimbizi la Al-Mawasi likifuatiwa na mlipuko karibu na hospitali ya Kuwait na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa familia zilizokuwa zikihifadhiwa hapo. Jeshi la Israel limesema shambulizi hilo lilikuwa likimlenga mmoja wa maafisa mwandamizi wa Hamas huko Rafah baada ya wanajeshi wake watano kujeruhiwa mapema Jumatano. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi la ulinzi la Israel limesema kuwa kikosi cha kigaidi cha Hamas kilikiuka wazi makubaliano ya usitishwaji vita ambapo magaidi waliwashambulia wanajeshi wa IDF waliokuwa wametumwa katika eneo la Rafah. Hamas imelaani vikali kitendo hicho cha jeshi la Israel kwa kusema ni kitendo cha kinyama kisichochagua na ukiukwaji wa usitishwaji vita ulioanza tangu tarehe 10 Oktoba mwaka huu, na likatoa wito kwa wapatanishi na nchi wadhamini kumlazimisha Netanyahu na serikali yake kusitisha uhalifu wao na kuheshimu makubaliano hayo. Jeshi la Israel lilianzisha mashambulizi yake Gaza kufuatia shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 ambalo watu takriban 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Zaidi ya Wapalestina 70,100 wameuawa tangu kampeni ya Israel ianze, kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas katika eneo hilo.
Ni Esther Luambano.
Leo idhaa ya BBC Gahuza Miryango, yaani BBC Great Lakes, imeanza kupeperusha matangazo yake rasmi kutoka studio za kisasa kabisa mjini Nairobi. Ni mojawapo ya vipindi kadhaa vya BBC ikiwemo Newsday na Focus on Africa Podcast ambavyo sasa vinatangaza kutoka Nairobi. Hii ni awamu nyingine ya upanuzi mkubwa wa ofisi hiyo ambayo ni makao makuu ya BBC ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Matangazo ya idhaa ya BBC Gahuza Miryango yamekuwa yakipeperushwa moja kwa moja kutoka London, Uingereza kwa muda wa zaidi ya miaka 30. Dina Gahamanyi ni mhariri wa idhaa hii na nimezungumza naye muda mfupi uliopita.
Kwanza kabisa matangazo haya yametoka London kuja Nairobi ili kuwasogelea zaidi wasikilizaji wa BBC Gahuza Miryango eneo la Maziwa Makuu, kwa sababu itakuwa rahisi zaidi kuwapata wasikilizaji na kuweza kuchangia katika kipindi hiki. Kile ambacho wasikilizaji wetu wanatazamia kukipata kutoka BBC Gahuza Miryango ni taarifa za uhakika na taarifa ambazo zinaendana na wakati uliopo kwa sasa. Labda nikufahamishe Skola ni kwamba BBC Gahuza Miryango sasa hivi imeajiri vijana zaidi ambao wana msisimuko zaidi wa kutoa habari ambazo zinaendana na wakati.
Naam, Dina Gahamanyi, idhaa ya Gahuza Miryango ya BBC imetangaza kutoka London kwa miaka 30 na leo inaanza rasmi kurusha matangazo yake kutoka hapo Nairobi nchini Kenya. Kipi cha tofauti mno ikilinganishwa na miaka hii 30 lakini pia na kuhamia jijini Nairobi?
Zaidi ya miaka 30 BBC Gahuza Miryango imekuwa ikitangaza kutoka London. Kile ambacho zaidi kitatarajiwa zaidi ama tofauti ni kwamba sasa tunaingia kwenye mitandao zaidi, tunaingia kwenye upande wa internet zaidi. Hapo awali ambapo zaidi ilikuwa ni upande wa redio, lakini kwa sasa mikakati iliyopo ni kwamba kile tunachokitangaza katika redio vile vile kitaenda upande wa mitandao kama X, TikTok, Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii.
Dina, wasikilizaji labda watarajie maudhui yepi mapya zaidi ambayo yatawagusa vijana kama ulivyosema hapo mwanzo, ambao wengi sasa wapo huko katika hiyo mitandao ya kijamii na teknolojia katika mataifa kama Burundi na hata Rwanda vile vile?
Zaidi ni taarifa ambazo zimefanyiwa utafiti zaidi ili kuweza kuwapatia wasikilizaji masuala kwa upana zaidi kuliko hapo awali. Skola.
Kwa kumaliza tu, Dina Gahamanyi, kwa mtu ambaye hafahamu, pengine tujuze tu kidogo idhaa ya BBC Gahuza Miryango ni inatangaza kwa lugha gani, inatangazia pia mataifa gani na wanawapata vipi?
Inatangaza katika nchi za Maziwa Makuu, inasikika katika lugha ya Kinyarwanda na Kirundi. Zina wasikilizaji kutoka maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo ya Rwanda na Burundi, kutoka maeneo ya hata Kigoma Tanzania, na vile vile kuna wasikilizaji katika maeneo ya Uganda, mashariki mwa Uganda.
Ni Dina Gahamanyi, mhariri huyo wa idhaa ya BBC Gahuza Miryango, nikizungumza naye muda mfupi tu uliopita. Na sasa tunakwenda viwanjani na Florian Kaijage, twenzetu.
Asante Skola Kisanga. Ligi kuu ya England, vinara Arsenal wamefanikiwa kurejesha wigo wa alama 5 kileleni mwa msimamo mbele ya Manchester City walio katika nafasi ya pili baada ya kuwachapa Brentford magoli 2-0 ya Mikel Merino na Bukayo Saka. Sasa the Gunners wana alama 33 baada ya kushuka dimbani mara 14. Katika michezo mingine mitano ya usiku wa kuamkia hii leo, Chelsea wamepata kichapo cha 3-1 ugenini kwa Leeds United. Liverpool wakalazimishwa sare ya 1-1 mbele Sunderland. Kwingineko Brighton 3, Aston Villa 4, Burnley 0, Crystal Palace 1, Wolves 1, Nottingham Forest Wolves 0, Nottingham Forest 1. Hii ni Manchester United wakiwakaribisha West Ham, ikimaanisha hii leo usiku. Katika raga, kocha wa timu ya taifa ya Wales Steve Tandy amesisitiza kuwa kikosi chake kinaweza kuwa timu ambayo timu nyingine hazitapenda kukutana nayo kwa sababu ya ubora wake wakati wa fainali za dunia za mchezo wa raga mwaka wa 2027 zitakazofanyika huko Australia. Wales imepangwa kundi moja la F na England, Tonga na Zimbabwe, hivyo kuonekana ina kilima kirefu cha kupanda. Fainali hizo zilizoongezeka timu na kufikia 24 kwa mara ya kwanza zitakuwa na hatua ya 16 bora, huko timu mbili zitakazoongoza kundi pamoja na nyingine nne bora zaidi miongoni mwa zitakazoshika nafasi ya tatu zitasonga mbele.
Huko Hispania, miamba ya soka Real Madrid ilifanikiwa kupunguza pengo la alama na kubakia moja nyuma ya vinara Barcelona baada ya kuwachapa wenyeji wao Atletico Bilbao 3-0 ya Kylian Mbappe aliyeingia kimiani mara mbili na moja la Eduardo Camavinga. Na uchaguzi wa rais wa shirikisho la kimataifa la mchezo ya magari FIA utaendelea kama ulivyopangwa juma lijalo, japo taratibu za kisheria zinaweza kusababisha kufutwa kwa matokeo yake Februari mwakani. Dereva wa magari yaendayo kasi raia wa Uswizi Laura Villas alikuwa ameelezea nia yake ya kugombea dhidi ya Suleiman Rais kuanzisha mapambano ya kisheria dhidi ya FIA hapo Oktoba mwaka huu. Mapambano yametoka uwanjani, dimbani, sasa yanahamia mahakamani.
Haya, asante sana Florian. Amka na BBC. Habari kuu ni pamoja na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff anakutana na mkuu wa baraza la usalama la taifa la Ukraine kwa mazungumzo kuhusu vita yake na Urusi. Israeli imeua Palestina watano baada ya jeshi lake kufanya mashambulizi ya anga magharibi mwa mji wa Khan Yunis katika ukanda wa Gaza. Na muda mfupi ujao tunaangazia ipi nafasi ya Marekani, lakini pia jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO na Umoja wa Ulaya kwa sasa katika kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Hii ni BBC. Saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 huko Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu. Saa chache tu baada ya serikali ya Marekani kuthibitisha hapo jana Jumatano Disemba 3 kuwasili kwa wakuu wa nchi mbili, Felix Tshisekedi wa DRC pamoja na Paul Kagame wa Rwanda, ili kusaini hii leo makubaliano yanayolenga kumaliza vurugu mashariki mwa Kongo. Raia waishio mashariki mwa taifa hilo wameeleza kuwa na matumaini ya kuweza kuimarishwa kwa amani na usalama eneo ambalo limetishiwa na hali ya ukosefu wa usalama kwa miongo kadhaa. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Makubaliano hayo ni ahadi kubwa ya amani kwa idadi ya watu mkoani Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, lakini pia Ituri na maeneo yote yaliyotikiswa na vita. Inasaidia hitaji la Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mamlaka ya serikali katika eneo lote la kitaifa na kufanya kazi katika kuanzishwa kwa amani halisi ya kudumu na ya pamoja katika mikoa yote ambapo raia haswa wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameelezea hisia zao wakitumainia kuimarishwa kwa amani.
Inatupatia imani ya kwamba tutapata amani tena hapa jijini Kongo.
Wajikaze watimize hiyo mikataba ambayo tumesubiri tangu zamani.
Maandishi ya makubaliano ya amani ni pamoja na vifungu kuu vitano: heshima kwa uadilifu wa eneo, kukomeshwa kwa uhasama, kutengwa na silaha za vikundi visivyo vya serikali, ujumuishaji wa masharti ya vikundi hivi na uundaji wa mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda kati ya Kinshasa na Kigali. Makubaliano hayo pia yanashughulikia swala la vikundi vyenye silaha katika mkoa wa mashariki mwa DRC. Nchi zote mbili zinapaswa kujitolea. Pia hutoa wazo la shughuli za mfumo wa kubadilishana akili uliojadiliwa huko Luanda mnamo Oktoba 2024. Asasi za kiraia mashariki mwa Kongo zimetaka kusainiwa kwa mkataba unaoheshimu katiba ya DRC. Muisa Mata Lechance ni mmoja wa vijana wa asasi za kiraia katika mkoa wa Kivu Kaskazini.
Hivi tunataka jumuiya ya mataifa hasa Marekani ambayo imeweza kupokea marais hao wawili iweze kuwasindikiza pia kuheshimu ile ambayo watasaini katika mkataba huyo wa amani. Raia wamechoka sana, raia wanataka amani ya kudumu na wanataka saini ile iweze kuheshimu pia katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Makubaliano hayo pia yanaonyesha wazi dhamira ya pande zote kuheshimu uhuru na uadilifu wa eneo la DRC. Licha ya maendeleo ya kidiplomasia inayoendeshwa na Washington kuleta utulivu katika mkoa ya mashariki mwa DRC na rasilimali za salama za madini, mvutano unabaki. Kinshasa inadai kujiondoa kwa askari wa Rwanda na heshima kwa uhuru wake, wakati Kigali inashutumu DRC kwa kuongeza hali na Kuchelewesha mchakato. Dadi Sale ni mchambuzi wa masuala ya usalama mashariki mwa DRC.
Sisi wote tungilipenda amani ikuwe kabisa, na tunaweza kupenda hiyo mkataba ilete kabisa amani ya kudumu mu Afrika, mu Kongo, mu Rwanda nafasi yote kadhalika. Lakini tunajua pamoja kama Kongo ni ya mzuri sana, hata kukakuwa mkataba fulani inabidi kukuwa na nguvu na inabidi kujitegemea.
Hata hivyo, wakati huo huo, vurugu zinaendelea mashariki mwa DRC licha ya makubaliano yaliyolenga kuzuia vita mashariki mwa taifa hili.
Ni taarifa yake Chube Ngorombi. Ikulu ya White House imethibitisha kuwa mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff atakutana na mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa la Ukraine Rustem Umerov kufanya mazungumzo huko Miami leo Alhamisi. Mkutano huu unakuja baada ya Witkoff kukutana karibu kwa saa 5 na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow siku ya Jumanne, mazungumzo ambayo Kremlin inasema hayakuleta maelewano katika kumaliza vita nchini Ukraine. Mazungumzo ya Marekani na Urusi katika ikulu ya Kremlin yalifuatia siku za mikutano ya Marekani na viongozi wa Ukraine pamoja na Ulaya baada ya wasiwasi kuelezwa kwamba rasimu ya makubaliano ya amani ilikuwa imeegemea matakwa ya Urusi. Lakini tangu kuanza kwa vita hivi, rais wa Urusi amekuwa si mzungumzaji sana na pia kauli zake haziashirii kumaliza vita. Nimezungumza na wachambuzi wa siasa, Mohamed Saleh akiwa Paris, Ufaransa, na Ibrahim Rabi kutoka Tanzania.
Putin kwa kawaida si mzungumzaji, huzungumza mara chache sana, lakini mara kadhaa akizungumza maneno yake hukaa muda mrefu zaidi yakijadiliwa. Ukitazama mzozo kamili wa Urusi na Ukraini utagundua kuwa tangu kuingia kwa Trump upepo ulivyobadilika, lakini picha inabaki ni ile ile tu, kuwa ukitazama Urusi wanachokifanya ni kama vile wanajua nini wanakifanya, lakini ukitazama upande wa pili, Umoja wa Ulaya pamoja na Ukraini wanachokifanya wanajua nini wanakifanya, lakini tunachoona mabadiliko sana ya mchezo unaochezwa ni kutoka Marekani pekee, ndio wamekuwa wakibadilisha kauli kusema hivi, kesho hivi, kesho hivi. Lakini ukiangalia pande hizi zote tatu utaona kuwa pande mbili zimesimama pale pale zilivyoanzia mwanzo na hazijabadilika, isipokuwa upepo unabadilika kutokea Marekani.
Tunaona vingi ambavyo vinafanyika sasa kuishinikiza Urusi, Mohamed Saleh, ni kuwekwa kwa vikwazo. Sasa cha kujiuliza, unadhani vikwazo hivi ndilo shinikizo pekee la kuweza kuisukuma Urusi kuweza kukubali kuweka silaha chini na kuweza kumaliza vita hivi kati yake na Ukraine?
Vikwazo bila shaka yoyote vinasaidia, lakini sidhani kama vinaweza vikafanya Bwana Putin akapiga magoti kuacha mpango wake ambao limepelekea kuanzisha hivi vita, kwa sababu tukiangalia, na hili ni jambo ambalo halizungumzwi sana, kwamba Urusi imebidi kuingia vitani kutokana na kwamba Ukraine imejaribu kutaka kuvunja yale makubaliano waliokuwa wamekubaliana huko nyuma kwamba Ukraine ingeendelea kuwa ni nchi ambayo isingeweza kukaribisha kambi za majeshi ya nchi za magharibi. Hilo ni jambo ambalo lilikuja kubadilika alipokuja madarakani huyu rais aliyopo madarakani hivi sasa Zelensky. Urusi haiwezi kukubali kubadilisha msimamo wake, na hivi sasa inashikilia karibu 20% ya ardhi ya Ukraine, na sidhani kama iko tayari kuachilia. Tukizungumza suala la vikwazo, bila shaka yoyote vikwazo vinawaumiza wanaoviweka, na ndio maana utaona kwamba Warusi wanaweza kucheza mchezo wao, itakuwa labda wanapata shida kidogo, lakini si kitu ambacho kinaweza kuwazuia kuendelea na yale wanayoyapigania.
Ibrahim Rabi, Umoja wa Ulaya umekuwa na matumaini kuhusiana na vita vinavyoendelea, lakini pia yenyewe matumaini yake makubwa zaidi ni kwamba Marekani ndio itasaidia kuidhibiti Urusi na kumaliza vita. Lakini tumeona Trump amekuwa akisaidia tu katika kupatanisha, lakini si kutoa usaidizi wa kifedha wala silaha, na hashikamani na Umoja wa Ulaya EU kuweza kuisaidia pia Ukraine. Hii inatoa picha gani?
Unaona kuwa Ulaya waliposhikilia, Marekani aliposhikilia, NATO aliposhikilia na EU waliposhikilia, karibu sehemu zote ziko tofauti. Ni vigumu kutofautisha EU wanachokitaka pamoja na NATO, lakini Marekani anachokitaka na Urusi na kile Ukraine anakitaka ni vitu vinashindwa kuwiana moja kwa moja. Ndio maana unaona kuwa Kila wanapotaka kujadiliana kuchukua hatua kali dhidi ya Urusi, unaona kuwa hata wenyewe wanahisi wamepasuka, kwa sababu ndani yao, ndani ya EU kuna nchi zimegawika ambazo zinaunga mkono Urusi, lakini pia hata ndani ya NATO kuna wanachama wa NATO ambao hawakubaliani na maamuzi mengi. Kwa hiyo hata wao pia hawako kwenye ile njia moja ya kumdhibiti Urusi. Kwa hiyo Urusi anaona matobo yale yaliyopo kati yao, na ndio maana anautumia udhaifu wao jinsi ulivyo.
Mohamed Saleh, unasikia hapo anachokizungumza Ibrahim Rabi, na ni kweli ama ni wazi kwamba kuna kutokuelewana pia ndani ya Umoja wa Ulaya EU kuhusu swala zima la Urusi, na tunajua kuna baadhi ya nchi wanachama wanaendelea kununua mafuta kwa Urusi, lakini hata bado uhusiano wao wa karibu upo dhahiri na Urusi. Sasa hii tuseme hizi pande mbili zinazokinzana hazikubaliani kukubaliana, zinaweka wapi juhudi za kumaliza hivi vita?
Ujerumani wanategemea sana nishati toka Urusi. Kulazimishwa kuweka vikwazo kumeuathiri uchumi wao, na hata hizi nchi nyingine ambazo ziko mbele zinamshika mkono bwana Zelensky, lakini utaona chini chini pia na wao bado wanaendelea kufanya biashara. Tukiangalia pia Marekani ilikuwa na msimamo mmoja pamoja na nchi za Ulaya wakati wa Biden, lakini toka amekuja rais huyu Trump ni mtu ambaye haoni kama kuna umuhimu mkubwa sana wa Ukraine. Yeye anaangalia zaidi maslahi yake ya kiuchumi. Swala la Ukraine kwa Marekani sasa hivi, kutokana na utawala uliokuwepo au rais aliyokuweko madarakani, ni swala ambalo halina umuhimu sana, isipokuwa tu ndo inabidi kucheza na diplomasia ili siku moja waweze kupata njia ya kuweza kuiachia, kwa sababu ukiangalia hivi mikutano inayofanyika yote, nchi za Ulaya kwa mfano ambazo ndo ziko nyuma ya Ukraine mara nyingi huwa hazishirikishi.
Ibrahim Rabi, umesikia alichokizungumza hapo Mohamed Saleh, lakini hadi lini ama hadi nini kifanyike tuone rais wa Urusi Vladimir Putin ataridhia kumaliza vita hivi?
Ukitazama Putin anachokiongea au ukitazama Urusi wanachokitaka, mara zote wamesimama kwenye kile kile wanachokitaka. Kitu kingine ambacho wanakitumia kwa ufasaha zaidi kuwa, unajua Trump si mwanasiasa kama walivyo wao, na ndio maana mara kadhaa unamwona Putin hazungumzi sana. Trump anazungumza sana na anaandika sana. Kwa hiyo kama amezoeleka kuzungumza, na hata anayoyazungumza hayachukulii kwa nguvu kama akizungumza Putin, kwa sababu anazungumza mara chache sana. Kwa hiyo Putin ni mwanasiasa ambaye anaelewa mchezo kamili ulivyo, na udhaifu wa Trump alioingia nao, jinsi anavyogeuka kila mara anazungumza hili na hili, Urusi wanaona kile kitu kinachotokea, wanaona kabisa kuwa kupitia Trump watatimiza malengo yao mengi, kwa sababu tayari Trump amekubali kuwapa kila kitu walichotaka kupitia hayo maazimio ya vifungu 28 ambavyo maseneta wa Marekani wamehoji kuwa yalitoka wapi, yaliandikwa na nani. Hata wakimnukuu waziri wa mambo ya nje Rubio anasema kuwa ilikuwa ni maoni ya Urusi, kabla ya kukanusha kuwa hapana, hayakuwa maoni ya Urusi, yalikuwa ni maoni ya Marekani. Lakini kama maoni ya Marekani, mbona yamebeba ajenda zote ambazo Urusi alishaziwasilisha kwenye meza? Kazi kubwa ilikopo kumaliza huu mzozo ni Trump na washirika wake. EU pamoja na NATO anawezaje kwenda hivi sasa? NATO wanataka washirikishwe katika kila mazungumzo yanayokuja kutokea, na wamekuwa wakitengwa kuwa hawashiriki. Yani mazungumzo, Trump hivi sasa anashughulika kuzungumza na Urusi na Ukraine, hataki kuzungumza na washirika wa NATO kwa sababu hata kipindi cha nyuma wakati anaitia vikwazo India aliwashutumu Ulaya kuwa mnalazimisha vita iendelee, hali ya kuwa nyinyi ndio mnaofanya biashara na Urusi, biashara kubwa ya mafuta na biashara nyingine. Lakini ukiangalia upande wa pili, hata Marekani pia yeye bado anafanya biashara na Urusi. Kwa hiyo ni mzozo ambao unaweza ukauona kuwa hata Trump anaweza akamaliza tena kipindi chake akaondoka akauacha. Turufu pekee iliyobaki ni Marekani na Trump. Je, anaweza kuliona hilo akawanusuru wenzake wabaki na ile heshima ambayo ya NATO, au wabaki na zile hadhi zao za uongozi kwenye nchi zao, au aamue kulazimisha ipotee Ukraine na Ulaya nzima na Urusi izidi kurudi kuwa ile ile USSR ya wakati huo.
Na mchambuzi wa siasa za kikanda na kimataifa huyo Ibrahim Rabi alikuwa pamoja na Mohamed Saleh, kwa pamoja tukiangazia nini hatma ya vita vya Urusi na Ukraine. Na hapo natamatisha, msikilizaji, matangazo haya ya Amka na BBC yamesimamiwa na Omar Mkambara, mhariri Halima Nyanza, fundi mitambo ni Esther Luambano. Kule Nairobi, muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na mwenzangu Caro Robi. Mimi naitwa Skola Kisanga, asante. Usiache kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu zote kama BBC Swahili na kutakia asubuhi njema. Kwa heri.